Tusomea kitabu kimoja cha waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 6 na mstari ule wa 5 na wa 6 tusome.
Amina. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6, ninasoma kwa jina la Yesu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mstari wa 6, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa.
Petro, waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6.
Amina. Ninasoma kwa jina la Yesu. Vivyo hivyo nanyi vijana watiini wazee, naam nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenyenyekevu neema. Mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Amina.
Mathayo 11:29.
Mathayo sura ya 10.
11:28, 29.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Unyenyekevu ni karama kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Amen.
Tokea mwanzo Mungu alipokuwa akituita, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha.
Amina. Amen. Amen.
Mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Amina.
Ninawaomba sana,
Amen.
tujifunze kuvaa unyenyekevu kama vazi.
Amina.
Unyenyekevu ni lifti ya kukupandisha kwenda juu.
Amen. Amen. Amina.
Kiburi ni lifti ya kukuporomosha kutoka juu kwenda chini.
Amen.
Mtu yoyote ambaye mwenye kujifanya sema anaweza, hakuna kama yeye, ni mwongo.
Amen. Amina. Amen.
Sisi sote ni wanafunzi na tunapaswa kujifunza siku baada ya siku kwa wenzetu.
Amina. Amen.
Kile ambacho mwenzako anacho mheshimu nacho.
Amina.
Mungu ndiye anayegawa karama na vipawa.
Amen.
Heshimu alichoweka ndani yako ya mtu mwingine, kama vile unavyotamani na wewe kuheshimika na kilichoko ndani yako.
Amen. Amina.
Kama ukijinyenyekeza, Bwana anasema nyenyekeeni chini ya mkono wangu uliodari, nami nitawakweza kwa wakati wangu.
Amen. Amina. Amen.
Siku moja nilimsimamisha kijana huyo mwimbaji Bryson katikati ya ibada ya jioni nafikiri.
Amen. Amen. Amen.
Nikamwambia uwe makini, kuna vita naiona kati ya vijana na waimbaji kadhalika na watumishi, ambapo mashetani yakipanga kwamba yanataka kuwaporomosha na kuwaondoa kwenye nafasi.
Amina. Amen.
Silaha pekee ya kushinda vita ni unyenyekevu.
Amen. Amina.
Mimi nimeishi chini, watu wengi wananiona nimejitokeza sasa hivi na wanasema kuna jamaa anaitwa Kuhani Musa, hatujui hata alikotokea, ameota kama uyoga.
Amen.
Ni waongo.
Amina.
Mimi nimeanza huduma nina miaka 20 na 23, 24, nikiwa chini ya watumishi wakorofi, wakali, wenye viburi, wenye hasira, lakini nilinyenyekea kwa hali zote na kwa njia zote, kwa sababu Yesu alinipeleka nikajifunze, na baada ya kujifunza leo nimejisimamia peke yangu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Na watu wengi asema kuhani mpole sana, kuhani hapana, hii ni karama Mwenyezi Mungu amenipa.
Amina.
Na unyenyekevu wangu ndio unaonifanya niweze kuishi na watu wote, na Yesu kunifanya niendelee kupenya siku baada ya siku.
Amen. Amen.
Unyenyekevu tuvae kama vazi.
Amina.
Mfanyakazi, nyenyekea kwa bosi wako, utapata mengi.
Amen. Amina.
Mfanyabiashara, nyenyekea kwa wateja wako, utainuka na kufanikiwa na kupata faida nyingi.
Amina. Amen.
Watumishi, nyenyekeeni kwa viongozi walioko mbele yenu.
Amen.
Bila unyenyekevu, baraka ni mkondo kutoka juu.
Amina.
Kama vile maji hayawezi kupanda mlima, maji yana tabia ya kushuka kutoka kwenye mlima, ndivyo na mafuta yanashuka kutoka kwenye ndevu za Haruni na kushuka kuwadondokea walioko chini.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Hauwezi kujua kila kitu, hata uwe profesa, hata uwe dokta, bado unahitaji kujifunza.
Amina. Amen. Haiwezekani.
Usichokijua kwako unapaswa kujifunza, na ili ujifunze sharti unyenyekee kwa aliyepewa.
Amen. Lazima.
Hata huduma tulizo nazo na vipaji vya uimbaji, Wautumishi wengi wameanguka, waimbaji wakubwa, kwa sababu walidanganywa kwamba wanaweza kujisimamia wenyewe.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Leo wameporomoka, wamekuwa walevi.
Amina.
Hauwezi kujidanganya, haikanushiki kwamba mdogo lazima abarikiwe na mkubwa.
Amen.
Leo mumemwinulia vita kijana huyu na kumtengenezea majungu. Aliyepewa kapewa tu.
Amina. Yes. Yes.
Na mimi sio mtu wa mwilini, mimi ni mtu wa rohoni.
Amen.
Mtu mwenye kipaji, mimi Yesu ananiambia huyu ana kipaji.
Amen.
Na vipaji vinatofautiana.
Amina.
Kwa ukubwa, kwa mapana, kwa marefu.
Amen.
Ambaye amekutangulia kashakutangulia, huwezi kumng'ang'ana naye, utaaibika.